Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma imehukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja vijana wanne waliotiwa hatiani kwa makosa mawili ya kubaka kwa kundi na kumlawiti binti aliyejitambulisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya hukumu hiyo kutolewa siku ya Jumatatu Septemba 30 mwaka 2024 katika mahakama hiyo jijini Dodoma, Mkurugenzi msaidizi kutoka ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude amesema mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani na kupewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa mawili hayo ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume cha maumbile binti huyo mnamo Mei 2024.
Mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Makao Makuu. Kama ambavyo ilielezwa mwanzoni kwenye shauri hili la makosa ya kubaka na ambalo lilikuwa linasikilizwa kwenye kificho, yani in camera. Makosa mawili, kosa la kwanza lilikuwa la kubaka kwa kundi na kosa la pili lilikuwa ni kulawiti. Na kama ambavyo tulieleza mwanzoni siku ya kwanza tulifika mashauri hapa mahakamani, ili shauri lifika mahakamani, tulieleza kwamba ni msimamo wa kisheria kwamba makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho, yani wanaita in camera. Na kwa nchi ya kwetu hapa sio jambo geni, hata nchi zingine mbalimbali makosa ya namna hii huwa yanasikilizwa kwa kificho kwa ajili ya kuweza kulinda ule utu wa wale wanaohusika katika yale mashauri husika. Kwa ni nchi nyingi yanafanya mambo ya namna hii, na haswa zile nchi ambazo tumerithi mifumo yake ya kisheria. Kwa nini, kama tulivyokuwa tumeeleza mwanzoni kwamba shauri lilikuwa linasikilizwa na limesikilizwa, leo limefikia hatima. Tuliomba kwamba watu wawe watulivu na tunashukuru kwamba watu wamekuwa watulivu katika siku zote. Jumla ya mashahidi 18 upande wa mashtaka walitoa ushahidi na vielezo 12 ambavyo vilitolewa hapa mahakamani. Na upande wa utetezi kama ambavyo eleza, washtakiwa walijitetea wenyewe kwa maana mashahidi wanne. Na maamuzi yamefikiwa na mahakama kama mnavyoona kwamba wametiwa hatiani. Jambo la kwanza, kwa mahakama imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka, kwa hiyo wametiwa hatiani, na baada ya kutiwa hatiani wamepewa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa makosa yote mawili, lakini na kila mshtakiwa kutakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kila mmoja kwenda kwa yule muhanga husika, na ile adhabu inaenda kwa pamoja. Inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo limejiri, na mahakama kama ilivyoeleza upande wote ule, aidha sisi upande wa serikali au upande wa utetezi, kama hujaridhika basi unaweza ukakata rufaa. Kwa hiyo kama tulivyoeleza ile siku ya kwanza kwamba watu wawe watulivu, shauri limefika mwisho, maamuzi ni hayo na kila jambo limeenda kadiri ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo hakika haki imetendeka kama ambavyo ilivyo utaratibu katika nchi yetu. Yanapotokea mambo kama haya, basi watu wanatakiwa watulivu, mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa na haki imetendeka. Na katika hao mashahidi 18 niliosema ni pamoja na muhanga pia, naye alipata nafasi ya kuweza kutoa ushahidi na kila kitu kimeenda. Kwa hiyo haki imetendeka.